La Quaresima è un viaggio di ritorno a Dio.
Jumatano ya Majivu ni mwanzo wa kipindi cha Kwaresima, yaani siku 40 za kufunga, kusali na matendo ya huruma kiroho na kimwili. Hiki ni kipindi kinachokubalika kwa waamini kuhakikisha kwamba wananafsisha imani, matumaini na mapendo katika uhalisia wa maisha yao. Lakini zaidi, wakati huu jumuiya ya kimataifa inapoendelea kupambana na janga la ugonjwa wa virusi vya korona, yaani uviko 19, ambalo kwa sasa ni tishio kwa usalama, ustawi na maendeleo ya wengi. Ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko katika kipindi cha Kwaresima kwa mwaka 2021 unanogeshwa na kauli mbiu "Angalieni tunapanda kwenda Yerusalemu", sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 20 mstari wa 18. Kwaresima ni kipindi cha kupyaisha imani, matumaini na mapendo. Baba Mtakatifu Francisko Jumatano ya Majivu tarehe 17 Februari 2021 ameongoza ibada ya misa takatifu pamoja na kubariki majivu kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Baba Mtakatifu amepakwa majivu na Kardinali Angelo Comastri, mhudumu mkuu wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Baadaye Baba Mtakatifu amewapaka majivu makardinali waliohudhuria ibada hii ya misa takatifu. Baba Mtakatifu katika mahubiri yake amesema kwamba Kwaresima ni safari inayofumbata maisha ya mtu mzima. Ni mchakato wa kutoka katika utumwa kuelekea katika uhuru wa kweli unaomwelekeza mwamini kwa Baba yake wa mbinguni. Ni safari ya kumrudia tena Kristo Yesu ili kumshukuru kwa zawadi ya wokovu. Ni safari ya kumrudia Roho Mtakatifu ili kujipatanisha na Mwenyezi Mungu ili kuonja furaha ya kupendwa. Baba Mtakatifu anasema kwamba Nabii Yoeli ametoa dira na mwelekeo sahihi wa kufuata katika kipindi hiki cha Kwaresima. Hii ni fursa ya kumrudia Mwenyezi Mungu kwa mioyo yao yote, kwa kufunga, kwa kulia na kuomboleza, kwa kurarua mioyo yao na wala si mavazi, ili kumrudia Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa neema na rehema, amejaa huruma na mapendo. Kwaresima ni safari ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala, na wala hakuna tena muda wa kuhailisha, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anayetoa wito wa toba na uongofu wa ndani. Kwa hakika, anasema Baba Mtakatifu, katika maisha hakutakosekana visingizio. Kwaresima ni safari inayofumbata maisha ya mtu mzima kwa kutathmini njia ili kupata uhakika wa kuweza kufika nyumbani kwa Baba wa milele, ili kugundua mafungamano msingi yaliyopo kati ya Mwenyezi Mungu na waja wake, msingi wa maisha yote ya mwanadamu. Ni fursa ya kujiondoa katika ubinafsi na uchoyo ili kumwabudu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ili kuweza kufikia lengo hili, kuna haja ya kuwa na moyo thabiti. Ni wakati wa kuondokana na unafiki wa kupambana vyema na maisha undumila kuwili. Kwaresima ni safari ya kutoka utumwani kuelekea katika uhuru kamili. Ni kipindi cha siku 40 kinachowakumbusha waamini miaka 40 ambayo Waisraeli walitembea jangwani wakaona wema, huruma na msamaha wa Mungu. Wakiwa jangwani waliendelea kukumbuka masufuria ya nyama na makapu ya vitunguu kiasi cha kutamani kurejea tena utumwani Misri. Walikumbuka historia yao ya zamani na baadhi ya miungu waliokuwa wanaiabudu. Si rahisi sana kutoka Misri. Hivi ndivyo inavyotokea hata kwa waamini wanapofunga safari kumrudia tena Mwenyezi Mungu. Kikwazo kikuu ni kujishikamanisha mno na vitu na kuendelea kuteleza na hatimaye kutumbukia katika mizizi na vilema vya dhambi. Mababa wa Kanisa wanavitaja vilema saba vya dhambi kuwa ni majivuno, uroho, uzinifu, hasira, ulafi, kijesho na uzembe. Kuna baadhi ya watu wana tabia ya kujiamini kipumbavu kwa kujihakikishia usalama kutokana na utajiri wa fedha na mali wanazomiliki. Kuna watu ambao litania ya malalamiko kimekuwa ni chakula chao cha kila siku. Ili kuanza safari ya kutembea, mambo yote haya yanapaswa kuwekwa hadharani. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu anakaza kusema safari ya kumrudia tena Mwenyezi Mungu inasindikizwa na neno la Mungu kama ilivyokuwa kwa mwana mpotevu. Hata waamini katika hija ya maisha yao wamesahau manukato ya nyumbani mwao, wakajikuta wakiwa na mikono mitupu na moyo unaohuzunika. Ni watu ambao wamekomba rasilimali kwa anasa na starehe. Wamekuwa ni watu wa kuchechemea, kujikwaa na kuanguka mara kwa mara, na sasa wanahitaji msaada wa Baba wa milele ili kuwashika mkono na kuwanyanyua kwa huruma yake. Ni wakati kwa waamini kukimbilia kiti cha huruma ya Mungu, yaani sakramenti ya upatanisho, Hatua ya kwanza kabisa kumwendea Mwenyezi Mungu. Mapadri waungamishaji wawe ni wamisionari wa huruma na upendo wa Mungu kwa wadhambi. Hii ni safari ya kumrudia tena Kristo Yesu kama ilivyokuwa kwa wale wakoma 10 waliotakaswa na Yesu, lakini ni Msamaria mmoja peke yake alipoona kwamba amepona alirudi huku akimtukuza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Waamini wote, kila mtu anayo magonjwa yake ya maisha ya kiroho, anasema Baba Mtakatifu Fransisko. Haya ni magonjwa yanayomhitaji daktari bingwa ili kuyaganga na kuyaponya. Watu wengi wanao uoga unaowapiga ganzi kiasi cha kushindwa kutembea. Waamini wanapaswa kuwa na ujasiri kama wa yule mkoma aliyevunjilia mbali vionze na kujikuta akikabiliana mubashara na Kristo Yesu, akampigia magoti akiomba na kumwambia, ukitaka unaweza kunitakasa. Kwa hakika waamini wanahitaji uponyaji unaotoka kwa Kristo Yesu, lakini kuna haja ya kwanza kabisa kwa waamini wenyewe kuweka mbele ya Kristo madonda na mapungufu yao ya kibinadamu ili Kristo mwenyewe aweze kuwaganga, kuwaponya na kuwaokoa. Waamini wawe na ujasiri wa kumwomba Kristo Yesu ili aweze kuwaponya kutoka katika undani wa nyoyo zao. Waamini wanapaswa kutambua kwamba wao ni mavumbi na mavumbini tena watarudi. Kumbe Kwaresima ni kipindi cha kumrudia tena Roho Mtakatifu ili aweze kuwakirimia maisha ili hatimaye kuambata mambo yanayodumu. Ni muda wa kumrudia Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima. Ni moto unaowawezesha waamini kutoka mavumbini. Ni wakati wa kumrudia na kusali kwa ajili ya Roho Mtakatifu ili kuwasha tena moto wa sifa unaoteketeza majivu ya litania ya malalamiko pamoja na hali ya kujikatia tamaa ya maisha.
Nipe mkono wako tukumbatiane, jamii ijifunze kutoka kwetu. Legeza shavu basi na tubusiane, kusulete amani, tuanze upya kabisa.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Kristo Yesu kwa njia ya fumbo la umwilisho ameshuka kutoka mbinguni ili kuja kukutana na waja wake, akateswa, akafa na kufufuka kwa wafu. Mtakatifu Paulo Mtume anawakumbusha waamini kwamba wao ni vyombo na wahudumu wa upatanisho. Huo ni wakati wa kupatanishwa na Mwenyezi Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kumbe Kristo Yesu ni mwandani wa safari ya upatanisho. Kristo ameshuka kutoka mbinguni ili kuwaganga na kuwatibu waja wake. Huyo ndiye Kristo Yesu aliyechomwa mkuki ubavuni. Roho Mtakatifu anawawezesha waamini kuzama katika mchakato wa toba na uongofu wa ndani na hivyo kuwa watu wapya zaidi. Baba Mtakatifu anasema huu ni wakati wa kujipatanisha na Mwenyezi Mungu. Uongofu wa moyo, matendo na utekelezaji wake yanawezekana ikiwa kama mwamini atampatia Mwenyezi Mungu kipaumbele cha kwanza katika maisha yake. Wokovu ni zawadi ya bure inayotolewa na Mwenyezi Mungu. Kumbe waamini wawe wepesi kupokea neema na baraka ya kuweza kumrudia Mwenyezi Mungu ili aweze kuwapatia haki itakayowawezesha kujenga na kudumisha mahusiano na mafungamano ya kudumu na Mwenyezi Mungu. Waamini wanapaswa kujiaminisha kwa Mungu kwa kutambua kwamba wanahitaji huruma na msaada wake wa daima. Hii ndiyo njia ya haki, njia ya unyenyekevu. Waamini wameinamisha vichwa vyao ili kupakwa majivu, na baada ya kipindi cha Kwaresima watainama na kupiga magoti ili kuwaosha miguu jirani zao, kama ilivyokuwa kwa Kristo Yesu siku ile iliyotangulia kuteswa kwake, alipoweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu, daraja takatifu, akaonyesha huduma ya upendo kwa kuwaosha mitume wake miguu. Wokovu ni kielelezo cha unyenyekevu unaofumbatwa katika upendo. Waamini wajifunze kutoka katika mti wa msalaba ili waweze kujifunza ukimya wa Mungu. Iwe ni fursa ya kuangalia na kuyatafakari madonda yake matakatifu ili kugundua utupu walio nao ndani mwao, dhambi na mapungufu yao ya kibinadamu. Ni mahali pa kugundua madonda ya dhambi na matukio ambayo yamewaachia uchungu moyoni. Hata katika muktadha huu bado Mwenyezi Mungu amefungua mikono yake ili kuwapokea wale wote wanaomwendea kwa moyo wa toba na uongofu wa ndani. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu katika mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Mwenyezi Mungu anaendelea kuwasubiri waja wake ili kwa njia ya madonda matakatifu ya Kristo Yesu aweze kuwakirimia wema, huruma na upendo wake usiokuwa na kifani.
Kristo Yesu amewajia waja wake ili kuwainua kutoka katika udhaifu wao ili waweze kuonja furaha ya kupendwa zaidi. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.